Yesu hawezi kuwa mwana wa Mungu. Wakristo tunaamini Yesu ni mwana wa Mungu. Sasa nataka nimsimamishe mwalimu kwa dakika 15 akuje aelezee Yesu ni mwana wa Mungu vipi. Kisha atakapomaliza Muislamu atakuja vile vile naye aweze kusema je, anakubaliana ama imani ya msikiti inasemaje? Kwa hivyo nitamkaribisha Bwana Sitati kwa dakika 15 aje atufundishe. Kazi yako ni kuchukua kalamu na karatasi, unakili yale ambayo utayakusikia. Masaa ya maswali ikifika, utakuwa ni mwenye kupewa nafasi uweze kuuliza. Karibu.
Asante mwenyekiti, ningeomba tu fundi wa mitambo, sijui kama mna mic ingine, chairman lazima akae na mic ili sababu yeye ndio mdosi hapa. Alafu pia ninawakaribisha Wakristo wote hapa.
Kuna betri.
Ni mjadala ama ni discussion kati ya Wakristo na Waislamu. Mkutano huu tunaufanya mkutano wa amani. Kama roho yako ni ndogo, enda nyumbani. Kama unaona uko na pressure, go home, kwa sababu kuna kitu kinaweza sema usikie ni kama Yesu ametukanwa. Hapana. Ukiwa na roho ndogo ndogo, go home. Kama unaweza ona kama Muhammad ametukanwa, enda nyumbani. Hapa tunafanya mkutano wa amani, hatukuji vita. Sasa Wakristo wote na Waislamu wote mnaalikwa. Mwenyekiti, nafikiri muda wangu unaweza anza sasa.
Umeanza hivi.
Asante. Mwenyekiti ndio anaitwa Nebukadneza ama ni Chebukadneza. Asante. Asante mwenyekiti, ninamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunipa nafasi nikasimame mbele ya umma huu ili nikaweze kunena mambo fulani, ili niweze kujibu swali hili la kuuliza, je, Yesu ni mwana wa Mungu? Hilo ndio swali ambalo nitashughulika kulijibu. Na mwalimu, ninajua kwamba tuna vitabu na vitabu hivi vyote tunavichunguza, tutasoma Biblia pamoja na Qur'an, alafu ili tupate majibu. Sasa Yesu kwangu mimi ni mwana wa Mungu, na si mwana wa Mungu tu, ni mwana pekee wa Mungu.
Amen.
Najua hata mimi ni mwana wa Mungu, lakini Yesu ni mwana pekee wa Mungu.
Ndio.
Na nafikiri ubishi ama shida hizi zote, mwalimu, nipe Qur'ani tuanze na msahafu 6:101. Nafikiri unajua mapito.
Inasema sana, yeye ndiye muumba wa mbingu na ardhi.
Ehe, inasemaje? Yeye ndiye muumba wa mbingu na ardhi.
Inamkinikaje awe na mwana hali hana mke?
Inawezekanaje? Ehe. Sasa sikia, Qur'ani imesema kwamba Mungu atawezaje pata mtoto na hana mke wala mme? Hana mke. Inamaanisha kwamba Mungu wa ndugu zetu Waislamu ili apate mwana lazima kuwe na kitu mwalimu, eh? Lazima awe na nini?
Na mke.
Na mke. Bila mke hafanyi nini?
Hana mwana
Hana mwana. Sasa mimi nataka kudhibitisha kuonyesha Mungu anaweza pata mwana bila mke. Sawa mwalimu?
sana.
Hebu tuufanye mazoezi tu. Malaki 2:10.
Malaki mazoezi hayo.
2:10. 2:10 Malaki.
Malaki 2:10 nasema hivi.
Inasemaje?
Je, sisi sote hatuna baba mmoja?
Je, Aha.
Mungu aliyetuumba siye mmoja tu?
Sasa kumbe sisi sote Mungu aliyetuumba anaitwa nani mwalimu?
Baba.
Sisi tutakuwa kina nani?
Wanawe.
Sasa ndio tunauliza kama sisi tunaweza kuwa wana wa Mungu, hiyo aya ya 6:101 inaanza kuwa challenge.
Inakuwa na balaa.
Yohana wa kwanza mwalimu.
Yohana wa kwanza ngapi?
Ndio. 2:10 tena.
2:10. Yohana wa kwanza 2:10 nasema
Inasemaje?
Yeye ampendaye ndugu yake akaa katika nuru, wala ndani yake hamna kikwazo.
Yeye ndio. Aha. Ndio.
Bali yeye amchukiaye ndugu yake yu katika giza, tena anakwenda katika giza, wala hajui aendako, kwa sababu giza imempofusha macho.
Aha. Ndio. Aha. Sasa mwalimu, nafikiri katika waraka wa kwanza wa Yohana nilikuwa natafuta kusema kwamba hata shetani ana wanawake, si ndio?
Naam.
Sasa kama shetani ana wanawake, ndio natafuta aya hiyo.
Naam.
Twende mwalimu.
Yohana
Waraka wa kwanza wa Yohana. Sasa unajua kuna watu ambao wanamwamini Mungu wanaitwa wana wa Mungu mwalimu.
3:8.
Alafu 3:8.
Walafu kuna wale ambao pia hawamwamini Mungu wanaitwa kitu. Twende mwalimu.
3:8. Atendaye dhambi ni wa Ibilisi, kwa kuwa Ibilisi hutenda dhambi tangu mwanzo.
Ndio. Alafu
Kwa kusudi hili mwana wa Mungu alidhihirishwa ili azivunje kazi za Ibilisi.
Sasa mwalimu, mimi swali najiuliza, kama wale wanatenda dhambi ni wana wa shetani, shetani mke wake ni nani?
Naam. Swali.
Kwa sababu tunaona kumbe ili uwe mwana wa Mungu lazima Mungu awe na mke. Na hawa shetani sasa watakuwa shetani mke wake tutajiwe ni nani? Ndio maana tunaona huu wana lazima tuuchunguze ili ueleweke. Sawa mwalimu?
Sawa.
2:16. Je, Waislamu wako na habari kwamba sisi Yesu ni mwana wa Mungu? Suratul Bakara aya 116, nipe maelezo yake ama mchuzi wake hapo, sababu ni sura 116, 2:116 ina Wakristo.
116 inasema Wakristo wanadai kuwa wanamwita Isa mtoto wa Mungu,
Sasa Waislamu wanasema Wakristo wanadai kuwa Isa ni mwana wa nani? Endelea.
kwa sababu ati Mwenyezi Mungu amemwita mwanawe kama ilivyo katika vitabu vyao
Aha. Kama ilivyo katika vitabu ya nani? Kumbe basi Waislamu mwalimu wanajua katika vitabu vyetu Yesu anaitwa nani?
Wakristo. Mwana wa Mungu
Sasa mimi nikimuita Yesu mwana wa Mungu nina makosa?
hauna kabisa.
Sina makosa. Hiyo hiyo Qurani 19:19.
19:19 inaitwa
Nipe habari. Tul Maryam.
Suratul Maryam, yani sura ya Mariamu.
Ndio.
Inasema hivi 19:19, malaika akasema, hakika mimi ni mjumbe wa Mola wako ili nikupe mwana
Inasemaje? Ndio. Malaika akasema, ndio. Malaika akasema hakika mimi ni mjumbe wa Mola wako ili nikupe mwana. Endelea.
mtakatifu.
Aha.
Akasema, ninawezaje kupata mtoto hali hajanigusa mwanamume yeyote kwa njia ya halali, wala mimi si mwanamke mwenye kuzini?
Akasemaje? Alafu wala mimi si mzinzi.
Malaika akasema, ni kama hivyo unavyosema.
Akasemaje? Sasa swali nauliza mwalimu, malaika huyu Jibrili ametoka kwa nani?
Naam, kwa Mungu,
Kama ametoka kwa Mungu, ameleta nini?
mwana
Huyu mwana basi ni wa nani?
wa Mungu. Ni Qur'an.
Sisi tumesema, si ndio?
Ni Qur'an.
Imesema ametoka malaika, hakika anatoka kwa Mungu. Ameleta ujumbe, ujumbe wenyewe ni mwana.
Naam.
Sasa kama ametoa ujumbe kwa Mungu, mwana atakuwa wa nani mwalimu?
Wa Mungu.
Hapo ndio kuna maswali, sawa? Hebu tumuulize Mungu mwenyewe mwalimu.
Tumemwekea kibano hapa.
Je, Mungu huyu Yesu kuna wakati umesema kama ni mwanao? Mathayo 17 17:5.
Mathayo, the book of Matthew 17:5.
Aha. Je, Mungu ushawahi sema Yesu ni mwanao? 17:5 Mathayo.
Alipokuwa katika kusema, tazama wingu jeupe likawatia uvuli, na tazama sauti ikatoka katika lile wingu ikasema, huyu ni mwanangu mpendwa wangu ninayependezwa naye, msikieni yeye.
Ndio. Alafu natazama. Aha. Ikasemaje? Huyu ni mwanangu. Ndio. Aha. Sasa mwalimu, ni nani ametoa ushahidi Yesu ni mwanake?
Naam, Mungu mwenyewe.
Mimi ni nani nikubali? Mimi Mluya tu. Mimi ni nani niseme si mwana wa Mungu na Mungu mwenyewe amekiri ni mwanake? Tumuulize Yesu mwenyewe mwalimu, eh?
Naam, Yohana
Yohana. Yesu mwenyewe je, amesema yeye ni mwana wa Mungu? Yohana 9:35.
9:35.
9 muhimu.
Sana mwalimu wangu.
Endelea.
Katika mkutano Yesu akasikia kwamba wamemtoa nje, naye alipomwona alisema, wewe wamwamini mwana wa Mungu?
Yesu aha. Akasemaje? Wewe wamwamini mwana wa Mungu?
Naye akajibu akasema, ni nani Bwana nipate kumwamini?
Akasema nini?
Yesu akamwambia, umemwona, naye anayesema nawe ndiye.
Akamwambia na ni achoki kuja, achoki simama hapa. Haya, hebu ongea sasa. Wacha tuasimu juu amevaa white, huyu ni Yesu, sawa? Endelea, yani kwa sababu nguo yake inakaa kama mtakatifu. Endelea.
Nirudie.
Aha.
Yesu akasikia kwamba umemtoa nje, naye alipomwona alisema, wewe wamwamini mwana wa Mungu?
Ndio. Akasema wewe. Sasa Yesu ananiuliza mimi, niulize sasa.
Wamwamini yeye?
Wamwamini mwana wa Mungu?
Amekula maharagwe huyo. Anasema wamwamini mwana wa Mungu. Endelea mwalimu.
Naye akajibu akasema, ni nani Bwana nipate kumwamini?
Akasemaje? Sasa mimi nikajibu nikasema ni nani Bwana nipate kumwamini? Endelea.
Yesu akamwambia, umemwona, naye anayesema nawe ndiye,
Umemwona? Naye anayesema nawe ndiye.
Sasa alipokuwa anasema hivi, huyu ni Yesu, anasema naye anayesema naye nini?
ndiye
Kumaanisha Yesu amekubali yeye ni nani?
mwana wa Mungu.
Asante sana Bwana Achoki. Sasa kumbe Yesu mwenyewe amekubali yeye ni mwana wa Mungu. Malaika naye mwalimu, Luka 1.
Luka 1.
Malaika Luka 1:35.
Maji yaandaliwe kwa ubatizo.
Unajua huyu Yusufu tukimbatiza, unajua hii miaka lazima tuchemshe maji.
Luka 1.
Asije akasema oh, maji ni baridi, lazima tuchemshe. Luka 1:35.
Malaika akajibu akamwambia, Roho Mtakatifu atakujilia juu yako
Akasemaje? Sasa malaika Jibrili anamwambia Mariamu, Roho Mtakatifu atakujilia juu yako.
na nguvu zake aliye juu zitakufunika kama kivuli.
Ndio. Alafu kwa sababu hiyo
Kwa sababu hiyo hicho kitakachozaliwa kitaitwa kitakatifu, mwana wa Mungu.
nani wa sasa kumbe kitaitwa kitakatifu mwana wa nani?
Wa Mungu.
Sasa malaika amekiri kwamba Yesu atakayezaliwa ni mwana wa nani?
Wa Mungu.
Alafu mwalimu sikia, unajua Yesu mara nyingine alikuwa anaitwa majina tofauti.
Naam. Ndio.
Watu wanasema mwana, wengine wanasema mwana wa Adamu. Kuna majina yanaitwa, hata wengine wakasema pengine Eliya ama mmojawapo wa manabii. Sawa mwalimu, Mathayo 16 anza 13.
Naam. Mathayo 16.
Anza 13.
Tuone mahali watu waliingia.
Tuone je, Yesu ana majina mangapi?
Basi Yesu akaenda pande za Kaisaria Filipi, akawauliza wanafunzi wake akasema, watu hunena mwana wa Adamu kuwa ni nani?
Basi alafu akasemaje? Watu hunena mwana wa Adamu kuwa ni nani?
Wakasema, wengine hunena huyu Yohana Mbatizaji, wengine Eliya, wengine Yeremia au mmojawapo wa manabii.
Alafu au mmojawapo wa manabii. Sasa swali ni hili mwalimu, wamesema wengine husema huyu Yohana Mbatizaji, wakaanguka.
Naam.
Wengine wakasema huyu nani? Eliya, wakaanguka.
Eliya.
Wengine wakasema Yeremia, wakaanguka. Sawa mwalimu.
Ndio.
Lakini Simoni Petro kuna kitu kikasema. Endelea mwalimu.
Simoni Petro akajibu akasema, wewe ndiwe Kristo mwana wa Mungu aliye hai.
Akasema ni nani? Swali nauliza mwalimu, je, Simoni alipata ama alianguka mtihani?
Naam.
Endelea.
Yesu akajibu akamwambia, heri wewe Simoni Bar-Yona, kwa kuwa mwili na damu havikukufunulia hili, bali Baba yangu, Baba yangu aliye mbinguni.
Akamwambia nini? Kwa nini? Hafikui kufanya nini? Bali ambaye yuko wapi? Ndio mwalimu. Amina.
Amen.
Sasa kumbe baba ya Yesu yuko mbinguni na yeye ndiye aliyemfunulia nani? Petro.
Petro.
Lakini tumeconfirm kwamba kumbe Yesu anaweza itwa mwana wa Adamu, kwa sababu alisema, je, watu wanena mwana wa Adamu kuwa ni nani?
Ndio. Ndio.
Mungu mwenyewe akajibu kupitia kwa Petro akasema, nani? Mwana wa Mungu.
Mwana wa Mungu.
Safi mwalimu, eh? Kuna kitu nataka kuongeza mwalimu, kwa sababu hii nisiposoma nafikiri hata nitaumwa na tumbo. Sawa mwalimu? Sasa nauliza hivi, kuna watu ambao walimkiri ambaye Yesu hataki wamkiri. Sawa? 3:11 Marko.
Maana litasomwa hili.
Maana wataenda huko. Twende hapo mwalimu mapema.
Litasomwa visivyo. Sasa tunategua. Inasema, na pepo wachafu kila walipomwona walianguka mbele yake wakalia wakisema, wewe ndiwe mwana wa Mungu.
3:11. Na pepo wachafu Wakasemaje? Sasa mapepo wachafu pia wakaanguka mbele yake akisema wewe ndiye mwana wa Mungu. Yesu naye akasema nini?
Akawakataza sana wasimdhihirishe.
Wasifanye nini? Oh, kumbe kuna wale ambao Yesu hataki wamdhihirishe.
Ndio mapepo.
Kama kina nani? Sasa hao mapepo wakati Yesu aliwakataza walienda wapi mwalimu?
Tupe habari.
72 Qur'ani.
Qur'ani.
Wakaenda wapi? 72 anza mstari wa kwanza.
Unajua ukitaja ndio mimi nasoma.
Ehe. Wewe ni msomaji tu.
72. Mimi ni msomaji bwana.
72 anza penyewe.
Sema, imefunuliwa kwangu ya kuwa kundi moja la majini.
Lakini nani?
Majini.
Endelea.
Tuandalaini hiyo.
Majini underline.
Majini lilisikia Qur'ani likasema, hakika tumesikia Qur'ani ya ajabu inaongoza katika uongofu.
Likasemaje? Inaongoza katika uongofu.
Kwa hivyo tumeiamini, wala tutamshirikisha yote tena na Mola wetu.
Kwa hivyo halafu
Na kwa hakika utukufu wa Mola wetu umetukuka kabisa, hakujifanyia mke wala mwana.
na kwa hakika ndio wala. Sasa nani ambao ni malecturers hapo?
Majini.
Ndio anasema nini?
Mungu hana mke, mwana.
Wala. Kumbe basi mtu akisema Mungu hana mke wala mwana, inamaanisha amepewa lecturer wake ni nani?
Jini
Jini ndiye anamfunza, anasema Mungu hana nini?
hana mwana, mke
Wala. Ndio Mungu, ili Mungu awe na mwana lazima awe na nini?
na mke.
Nani lecturer?
Jini. Si mimi najibu tu.
Je, si imeandikwa. Wewe kazi yako ni kufanya kazi unaambiwa.
Kabisa.
Asante. Yohana wa kwanza 5:5.
Yohana wa kwanza.
5:5.
Mada tamu sana. Yohana wa kwanza 5:5 inasema hivi.
Inasemaje?
Mwenye kuushinda ulimwengu ni nani?
Mwenye kuushinda ulimwengu ni nani?
Isipokuwa ni yeye aaminiye ya kwamba Yesu ni mwana wa Mungu.
Ni sasa kumbe anayeamini kwamba Yesu ni mwana wa Mungu ni wa kufanya nini?
Kushinda ulimwengu.
Kuushinda ulimwengu. Mstari wa 13.
Inasema 13, nimewaandikia ninyi mambo haya ili mjue ya kuwa mna uzima wa milele, ninyi mnaoliamini jina
Ndio. Ndio. Aha. Nini? La
la mwana wa Mungu.
wa. Sasa kumbe ukiliamini jina la mwana wa Mungu una nini?
Uzima.
Uzima wa milele. 3:36 Yohana.
Amwaminie mwana yuna uzima wa milele, asiyemwamini hataona uzima.
Amwaminie mwana ndio ako na nini? Sasa unajua najaribu kuambia huyu mzee kwa sababu Yusufu hakika ni rafiki yangu na tunaishi kaunti moja, kaunti ya Kajiado, na ni makosa sana mimi nikose kumwelekeza Yusufu awe katika uzee wake akose uzima wa milele.
Ni makosa.
Na Biblia imesema hapa kwamba aliye na mwana ana nini?
Ana uzima.
Yusufu, hebu nikupe aya ile kitu ambayo unastahili kukiri. Wakorintho wa pili
Wakorintho ni wa pili.
1:19.
Wakorintho wa pili 19.
Moja ngapi? Twende 19.
Wakorintho wa pili 1:19 inasema, maana mwana wa Mungu Kristo Yesu aliyehubiriwa katikati yenu na sisi, yaani mimi na
Maana aha. Mimi na nani?
Silwano na Timotheo, hakuwa ndio na sio, bali katika yeye ni ndio.
Ndio. Aha. Ndio. Aha. Sasa kumbe msomaji, tukisema Yesu ni mwana wa Mungu, Yusufu anatakana aseme nini?
Naam, ndio.
Kizungu.
Yes.
Sasa kumbe tukisema Kristo ni mwana wa Mungu, Yusufu anatakana amue yes. Kwa sababu hakika Biblia ina confirm. Sawa mwalimu?
Sawa.
Marko 1:1.
Marko 1:1.
Dakika ngapi mwalimu? Marko 1:1.
Marko 1:1.
Mbio mbio ninamuona.
Sasa sijui kama atasema yes ama namna gani.
Achana na huyo.
Inasema mwanzo wa injili ya Yesu Kristo mwana wa Mungu.
Aha. Ndio. Kwa nani? Sasa kumbe tuko na ushahidi tosha kwamba Yesu Kristo ni mwana wa Mungu.
Haya. Haya.
Mungu awabariki.
Amen.
Haya basi, tunashukuru umetumia dakika zako vizuri 15 na umefundisha kadiri. Karibia, naona na msomaji wake mzuri tu ambaye amekuja naye. Kwa hivyo ukiwa tayari, maana najua una mikadima ukimaliza mkadima, mimi nitakuwa ni mwenye kuanzisha. Uwanja ni wako.
Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, amma ba'd. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu azza wa jalla, Mwenyezi Mungu ambaye ni muumbaji si mzaaji, Mwenyezi Mungu ambaye ni muumbaji asiyeumbwa, ni muweza asiyewezwa, ni mkubwa na haonekani, ni mtukufu na yuko juu juu ya kila kitu. Tukimtakia rehema na amani mtukufu wa daraja, mbora wa viumbe, kiongozi wa umma, naye si mwingine ni Habibul Mustafa Muhammadi sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu kibinadamu, nirudie tena, amani ya Mungu iwe pamoja nanyi. Na ndugu zangu kiimani, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Mwenyekiti, unaweza kubofya alafu nipe ruhusa niendelee. Asante sana. Mwalimu aliyetangulia nimpongeze, yani anajaribu kujifunza Qur'ani ndani ya mabano, ndio tatizo lilonalo. Watu wanaenda chuoni wanapinda migongo zaidi ya miaka 20, yeye anasomea ndani ya kanisa, ananunua Qur'ani iliyotafsiriwa na Waislamu, alafu anasoma tafsiri na anakuja anasema anajua Qur'ani. Wewe ulimuona mwalimu aina hiyo wapi? Yeye ndio mwalimu, yeye ndio mwanafunzi, anajifanyia mtihani, anajisahihishia yeye mwenyewe, anajipa maksi, kisha anasema nimeshinda. Wewe uliwahi mwalimu huyo ni mwanafunzi aina gani? Kwa hiyo ndugu yangu, naona unajaribu kujifunza na ni vizuri watu wajifunze. Kwanza akaanza na Qur'ani ambayo Qur'ani yenyewe ilishamaliza kwa ujanja tu, akafukia fukia, alafu akajificha Kwa shamba la njugu na wakati mgongo unaonekana. 2:116 Qur'an. Tunakaa kaunti moja lakini ngoja nikuonyeshe. Mimi sikatai. Utaharakisha eh?
Asa inshallah.
2:116 Qur'an.
2:116 inasema baada ya audhu billahi minashaitani rajim,
Naam.
inasema 2:116 2:116 inasema hivi: baada ya audhu billahi minashaitani rajim, bismillahi rahmani rahim.
Oh, sasa ndio wimbo ndio umefika au?
Na ninaendelea, na makafiri wanasema,
Twende taratibu.
na
Subiri. Mimi naweza kufundisha kwa hiyo andiko peke yake moja tu na ikatosha. Aya, Mwenyezi Mungu ndiye anahoji, tena anazungumza kwa herufi ya kupinga na herufi yenye uwezo zaidi. Anasema makafiri ndio wanasema. Wewe ukimwona mtu yeyote duniani kasimama barabarani, sokoni, nyumbani, anasema Mungu ana mtoto, huyo kwa lugha nyingine ni mpingaji, ama kwa Kiarabu ni kafiri, ni mtu aliyekufuru, yani mpingaji. Twende mwanangu.
nasema na makafiri wanasema Mwenyezi Mungu ameifanyia mtoto, ameepukana na hilo, ameepukana na hilo
Aha. Wanasema nini? Aha. Aha.
Mwenyezi Mungu, bali ni viumbe vyake tu vyote.
Mwenyezi Mungu anasema hivi, makafiri ni wenye kusema kwamba Mungu ana mtoto. Mwenyezi Mungu anasema yeye Mwenyezi Mungu ameepukana na hilo, yani yuko mbali na kile mnachomsifu nacho. Manake ukiwa na mtoto atarithi. Wewe ukiwa na mtoto ni sauti ya udhaifu tena unyonge, na maana yani wewe ukifa utarithiwa. Kama juzi ukoo wa Shingisu kulikuwa na Mungu anaitwa Jehovah Wanyonyi, na alikuwa na watoto wamemrithi alipokufa, eh? Na alafu alikuwa na mdogo wake pia alirithi. Kwa hiyo Mungu wa kuzaazaa na kuwa na watoto atazeeka na watoto wake watamrithi. Hiyo itakuwa sio Mungu, itakuwa ni miungu na itakuwa ni balaa. Huyu amesema yeye ni mtoto wa Mungu. Sasa sijui ndio atarithi, ndio sijaelewa hapo. Kwa hiyo Mungu hana sifa hiyo. Teremka.
Hivyo vilivyomo mbinguni na ardhini si watoto wake, vyote vinamtii yeye kwa utumwa.
Aha. Naam. Ndio. Naam. Ndio.
Yeye ndiye muumba wa mbingu na ardhi.
Simama kidogo. Mwenyezi Mungu anasema yeye ni muumbaji, sio mzaaji. Tena mimi sijaona wewe huyu Mungu wewe Mungu wenu ana umbile gani? Ni mke au ni mwanamume? Maana wanaozaa ni hawa mama zetu hawa ndio wenye kuzaa. Tukawa na watoto, ukaanza kusema mtoto ni wangu. Huyu Mungu wenu anayezaa huyu ni mke au ni mume? Lazima mjiulize kwanza kabla hujapokea kitu. Kwa hiyo Mungu anasema yeye ni muumbaji, sio mzaaji. Vilivyomo mbinguni usioviona na vilivyomo duniani pamoja wewe na mimi, sisi wote ni viumbe vya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tena yeye ndio muumbaji wa mbingu na ardhi. Ndiye anahoji, anawahoji hawa wapingaji, inawezekanaje niwe na mtoto na wakati mimi sina mke? Mungu utamweka kwa sifa ipi? Utamweka kwa sura gani? Utamweka kwa umbile gani? Ndio mfananishe na kuwa na vitoto vitoto. Yeye kazi yake ni kuumba, si mzaaji. Kwa hiyo akaendelea endelea, akatambaa tambaa kidogo tu namfuatilia, lakini akaruka pap, akaenda kwa Luka. Hii Luka naipenda sana, alivyo mjanja huyu rafiki yangu. Luka 1:32, yeye ameenda 35. Sikiliza.
Luka 1:35 32.
Anza 32. Wewe nisikize mimi, sio msikize yule, nisikize mimi.
Luka 1:32, mwalimu, nitaisoma vile ilivyoandikwa.
Aha. Na waharakishe mkono eh?
Luka 1:32 inasema
Inasemaje?
na huyo atakuwa mkuu,
Huyo atakuwa mkuu. Mkuu kivipi?
Kwa sababu ya maneno matukufu ya Mwenyezi Mungu aliyempa anakuwa mkuu. Hilo hakuna Muislamu anapinga Yesu kuwa mkuu. Nabii yeyote wa Mungu ni mkuu kwa utukufu aliopewa na Mungu wa kuleta maneno ya Mwenyezi Mungu. Hakuna Muislamu anapinga kwamba Yesu ni mkuu. Nabii yeyote wa Mungu anapopewa maneno ya Mungu ni mkuu. Teremka.
Ataitwa mwana wa aliye juu,
Swali linakuja, atakayemuita Yesu mwana wa aliye juu nani? Maana sio Mariamu. Huyu aliyemwita Yesu mwana wa Mungu ndio nani? Alafu akasema tutasoma mapema tuweke mashimo. Tutajua aliyemwita wa kwanza ni nani. Tutakuonyesheni. Teremka.
na Bwana Mungu atampa kiti cha enzi cha Daudi,
Kumbe Bwana Mungu atampa huyu mtoto aliyezaliwa na Mariamu kiti cha enzi cha baba yake Daudi. Mungu anajua kwamba mtoto ni wa Daudi, huyu anasema ni wa Mungu. Yaani Mariamu abebe mimba, asikie uchungu yeye, alee mtoto yeye, alafu mtoto apewe mtu mwingine. Ni mtoto wenu akipotea basi hatulali. Matangazo, we mwanangu amepotea, mwanangu amepotea. Nyinyi mnafikiri Mariamu anasikiaje? Hatari sana. Teremka mwanangu.
na atamiliki nyumba ya Yakobo hata milele.
Huyo Yesu atamiliki nyumba ya Yakobo hata milele, kwa sababu ni uzao wake. 1:1 Mathayo.
1:1 Mathayo, mwalimu, nitaisoma kama ilivyoandikwa.
Hey. Ndiyo.
1:1 Mathayo inasema, kitabu cha ukoo wa Yesu Kristo mwana wa Daudi mwana wa Ibrahimu.
Iseme. Ndiyo. Ndiyo. Huyu mama lazima tumchunguze, maana mababa ni wengi, mtoto ni mmoja. Huyu mama huyu lazima achunguzwe vizuri. Huwezi kuwa na mababa kibao. Kuna mwanandondi mmoja alikuwa anaitwa zamani zamani, amekufa, lakini alikuwa mcharazi wa ngumi nzuri sana. Alipokufa Wangila, asante sana rafiki yangu. Wangila alipokufa, kwa sababu mali amewacha, watu wanataka kurithi. Mama mmoja, wanaume walikuja sita kotini kudai Wangila ni mtoto wao. So na hilo ni tatizo. Kwa hiyo sasa Qurani inasema ni Mungu si mzaaji, yeye ni muumbaji. Twende sasa kwa Qurani 9:30 Qurani. Tabia hii haijaanza leo. Hii tabia haijaanza leo, ilianza kitambo.
9:30 Qur'an.
Naam. Safiri haraka.
Baada ya audhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim.
Ndio. Twende.
Kitabu inatuambia
Ni ufike kwanza ndio tu uanze. Sasa wewe hujafika, muda unaisha.
na Mayahudi wanasema Uzeri ni mwana wa Mwenyezi Mungu,
Nini? Kumbe tabia hii haijaanza na Wakristo. Ilianza na Wayahudi ndugu zenu wa kurithi. Wanasema Uzair ni mwana wa Mungu. Huyu Uzair alikuwa ni mtoto wa kulea ama mtoto wa kupanga wa Nabii Ibrahimu alayhi salam. Uzair. Wayahudi wakasema huyu ndio mtoto wa Mungu huyu.
Na Wakristo wanasema,
Ngoja kwanza, Wakristo mkono juu. Mbona inapungua? Wakristo wanasemaje?
Wakristo wanasema Masihi ni mwana wa Mwenyezi Mungu.
Nini?
Haya ndiyo wasemayo kwa vinywa vyao
Ni kweli mdomo ndio kawaida yake kuongea. Na kwa sababu mdomo haulipii ushuru, ndio mtu anaweza kusema lolote analotaka. Ingekuwa, asante sana, ingekuwa mdomo unapimwa, unalipiwa ushuru, watu wangepunguza maneno mengine. Wakristo ndio wanasema Yesu mtoto wa Mariamu kwamba ni mwana wa nani? Wa Mungu. Aliyesema si ni huyu hapa ndugu yangu? Tena katumia mdomo, na Mwenyezi Mungu anasema kwa midomo. Twende
pasina kuyapima.
Kwanza rafiki yangu, nakupenda sana na nisingetaka uende motoni kama tunakaa kaunti moja. Nakutaka nikuone paradise, peponi, ukanywe supu na kina Yesu huko. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu anasema Wakristo kazi yao ni kuzungumza bila kupima. Pima kwanza uzito wa jambo ndio ulitamke. Endelea mwanangu.
Wanaiaga maneno ya wale waliokufuru kabla yao.
Ala, kumbe hawa sio wabaya, ni kuiga. Tunajua tabia ya kuiga unaweza ukaacha, si ni kweli eh? Kama wewe ulikuwa si mlevi ukaiga kulewa, unaweza ukaacha. Mwenyezi Mungu anasema hawa ni kuiga walioiga makafiri wa mwanzo ambao ni Mayahudi. Kwa hiyo ni kuiga tu. Hii tabia ya kuiga, nafikiri tukikaa na nyinyi wiki moja mnaweza mkabadilika mkaacha kuiga. Twende
Mwenyezi Mungu awaangamize.
sasa. Hapo ndio mimi naogopa. Wewe unafikiri Mwenyezi Mungu akikuangamiza kutakuwa na salama? Hatari. 8:2 Qur'an. Ama uende 3 na 4 moja kwa moja. Safiri haraka. Maneno mazuri tu. Kwa hiyo sisi tunasema Yesu hana hata harufu ya kuwa mwana wa Mungu. Nyinyi, mimi nimeuliza wamama, yaani mtoto wa mtu mnampeana hivi hivi tena kwa shangwe? Hatari sana. Ehe.
Baada ya audhu billahi minashaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim.
Safiri. Ndio.
8:2 inasema hivi. 8:2 inasema hakika wanaoamini kweli ni wale ambao anapotajwa Mwenyezi Mungu nyoyo zao hujaa hofu,
Naam. Wewe. Endelea. Hebu enda 3 haraka haraka.
ambao wanasimamisha sala na wanaotoa katika yale tuliyowapa.
Aha. Hiyo ni nani? 18:2.
18:2.
Zimebaki ngapi? Maana hiyo atafungua dakika 2.
18:2.
Fanya haraka lakini.
Haya, tunaendelea.
Kuna aya moja hapa amelete 19:19 Qur'ani akajenga na anamhoji mwenzako. Alafu anasema mimi nikija niseme yes, yes, Yesu amenikataza. Nakupa aya sasa hivi.
18:2 ndio hiyo nimesoma.
Naam. Wewe umesoma 8 18:2, una nini wewe? Ama ndio wamekuchanganya kwa sababu ni wengi?
18:2.
Qur'ani.
Qur'an 18:2.
Aha.
Ndio hii.
Umesoma?
Ndio hii nimesoma 18:2. 18:2.
Ile ulisoma ni 8 vipi?
Haya inasema 18:2 Qur'ani kimetengeneza vizuri.
Inasemaje? Sasa ati nimesoma na hujasoma.
Kimetengenea vizuri ili kiwaonye watu adhabu kali itokayo kwake, na kiwape habari njema wale wanaoamini ambao wanafanya vitendo vizuri, ya kwamba watapata malipo mema, wakae humo katika malipo hayo milele.
Teremka. Aha. Twende. Aha. Ndio. Teremka. Twende. Safiri.
Na kiwaonye wale
Qur'ani kazi yake imekuja kuwaonya wale wanaosema nini? Endelea.
wanaosema Mwenyezi Mungu ameifanyia mtoto.
Aha. Kwa hiyo Qur'ani imekuja kumwonya ndugu yangu na mwenyekiti na msomaji na hawa wote waliokaa hapa wanasema Mungu amejifanyia mtoto. Qur'ani kazi yake ni kuja kuwaonya. Twende.
Wao hawana elimu,
Ukisikia mtu anasema Mungu ana mtoto, kwanza muangalie, hana elimu. Sio mimi nasema, ni Qur'ani. Ndio mliambiwa hivi, maneno yanaweza akatamkwa ukavimba moyo. Kwa hiyo harakisha kwenda nyumbani, usipandishe presha bure. Kwa hiyo Qur'ani inasema mtu yeyote anayesema Mungu ana mtoto kwanza hana elimu. Twende.
hawana elimu juu ya jambo hili, wala baba zao hawana
Twende. Hata baba zao hawana elimu. Twende.
ujuzi juu ya jambo hili, ila wanajisemea tu.
Twende. Kwa hiyo huyu alitumia dakika 15 kujisemea tu, na kwa sababu hailipi ushuru basi anasema tu. Ehe.
Ni neno kubwa hilo litokalo katika vinywa vyao.
Naam.
Hawasemi ila uongo tu.
Kwa hiyo wote dakika 15 ndugu yangu umeongea uongo.
Haya, basi muda wako umeisha.
Asante sana mwenyekiti.
Basi tunashukuru Mwenyezi Mungu kwamba dakika 15 zimeisha kipindi cha kwanza. Kwa hivyo tunaingia kipindi cha pili cha kusherehesha. Kwa hivyo nitakuwa Kuja kipindi kingine dakika 10 nitamuinua Mwalimu Kasina aweze kumchunguza chunguza. Aweze kumchunguza huyo mzee vipi? Amesema kweli, maana amemalizia na kauli ya mwisho ati hiyo yote imekuwa ni uongo. Kwa hivyo Bwana Kasina, uko na dakika 10 kamili.
Asante sana mwenyekiti. Wakristo, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Huyu mzee amedanganya. Kwa sababu gani? Andiko alilomalizia mwalimu wangu halijamsaidia kabisa.
Ndio.
18:4 Qur'ani.
18:4.
Ila andiko ungetoa kabisa mwalimu. 18:4 inasema aje?
Inasema na kuwaonya wale wanaosema,
Na kitabu hiki Qur'ani
na kiwaonye wale wanaosema
kimekuja kuonya wale wanaosema
Mwenyezi Mungu amejifanyia mtoto.
Sasa huyu kwa kutoa andiko hili anakusudia kwamba kitabu hiki kimekuja kuonya wale wanaosema Mwenyezi Mungu amejifanyia nini?
Mtoto.
Swali mwalimu wangu. Wakristo hao wanasema Mwenyezi Mungu amejifanyia?
Hapana.
Tunaona umedanganya. Ukija hapo uombe pole. Ya pili mwalimu wangu, hilo andiko kabisa litakusaidia.
Ndio.
Maana wale wanaosema amejifanyia ni kina nani? Nisomee Qur'ani 37:149.
49.
Andika hiyo Yusuf.
Mpya.
Usisahau.
Hiyo ni aya mpya.
Wale wanaosema ni kina nani?
Ndio. 37 140 inasema mwalimu, waulize Makureshi.
149. Ndio. Yusufu unaambiwa kwa kauli hii waulize Makureshi. Na swali mtumishi, hapa Migori panaishi Makureshi?
Wapi? Wapatikana wapi hapa Makuri hapa?
Kwa hivyo unaambiwa uwaulize Makureshi. Makureshi wanaishi wapi?
Huko huko Arabuni.
Saudi Arabia. Kwa hivyo upande ndege uchukue visa uende mpaka Saudi Arabia. Waulize Makureshi wanao
Waulize Makureshi wanaosema kuwa Mwenyezi Mungu ana watoto wanawake.
Kwa hivyo Makureshi ndio wanaofanya nini?
Wanaosema.
Hapa hakuna Wakureshi. Hapa ni Wakristo wako hapa na Wakuria wako hapa na Waluya wengine wanapata raha duniani.
Kuna Wakisii, usisahau kutaja Wakisii.
Na Wakisii mwenyekiti yuko pale.
Wako kila mahali.
Sasa mwalimu wangu, unajua amekuja akasoma andiko nikashangaa.
Ndio.
Amesoma andiko la Qur'ani 9:30.
9:30.
Nikuonyeshe kwa nini nasema ulidanganya watu. Hata Waislamu mlio hapa mnaposikia ujumbe huu, msifanye mioyo yenu kuwa migumu. Kubalini Yesu kama mwana wa Mungu awaokoe. Amesoma 9:30 nasema aje?
Inasema na Mayahudi wanasema Uzeri ni mwana wa Mwenyezi Mungu.
Ndio. Unapouliza hawa, hata ukiuliza Uzeri ni nani, watakwambia Uzeri ndio Ezra. Sasa swali mwalimu wangu, kuna sehemu yoyote Wayahudi wamesema Uzeri ama Ezra ni mwana wa Mungu?
Ndio. Wapi?
Hakuna, si ni kweli?
Hakuna.
Sasa tunamuuliza Ezra mwenyewe, wewe Ezra, wewe ni mwana wa nani? Ezra 7:1. Hivi ndio maandiko yanasomwa.
Ezra 7 inasema ikiwa baada ya mambo hayo.
1. 7:1 Ezra.
Ezra 7:1. Ikawa baada ya mambo hayo, wakati wa kutawala kwake Artashasta mfalme wa Uajemi, Ezra mwana wa Seraya.
Ndio. Ndio. Sikiliza, Ezra Mwana wa Mungu.
Wapi? Mwana wa Seraya.
Kwa hivyo Ezra ni mwana wa nani?
Wa Seraya.
Na huyo anasikizia ati Wakristo na Wayahudi wanasema Ezra ni mwana wa nani?
Ati wa Mungu.
Sasa hata wewe mwenyewe ufikirie tu, utafuata huku ama utaenda wapi? Walimu wangu.
Na hii ni original, hii ni photocopy.
Kabisa. Yaani kwa ndani ya Yesu kuna raha sana mwalimu wangu.
Ndio.
Amekuja akasoma maandiko, mimi nikashangaa. Amekuja akasoma andiko mfano mwalimu wangu.
Ndio.
Andiko la Qur'ani sura yake ni ya 2 aya ya 116.
Ndio.
Alafu akapachika akasema, yeyote ama anayedai ama anayesema kwamba Yesu ni mwana wa Mungu hana elimu.
Ndio.
Nimemsikia akisema hivyo. Nafikiri watu wamesikia. Sasa kwa maneno yako, achana na hilo andiko mwalimu wangu.
Ndio.
Enda Qur'ani sura ya 4 aya 136. Kwa maneno yake, yeyote anayesema Mungu ana mwana ama Yesu ni mwana wa Mungu hana elimu. Sasa sikiliza andiko vile linasema, Qur'ani sura ya 4 aya 136.
Inasema, enyi mlioamini, muaminini Mwenyezi Mungu na mtume wake na kitabu alichokiteremsha juu ya mtume wake na vitabu alivyoviteremsha zamani na mwenye kumkanusha Mwenyezi Mungu.
Ndio. Sawa. Sawa. Sasa Qur'ani inawaambia Waislamu, Mwenye kumkanusha Mwenyezi Mungu jambo lolote ambalo anasema, alafu na akanushe malaika wa Mwenyezi Mungu na akanushe vitabu, ndio siku ya kiyama, yaumul kiyama.
Na malaika wake na vitabu vyake na mitume wake na siku ya mwisho, basi bila shaka amepotea upotofu ulio mbali na haki.
Ehe, ulio sasa kwa kauli yake mwalimu wangu kwamba yeyote anasema Yesu ni mwana wa Mungu hana elimu, si ni kweli?
Ndio.
Kwa kauli yake andiko la Qur'an nasema maneno Mwenyezi Mungu amesema, ukikanusha motoni unaenda, si ni kweli?
Ndio, jikoni.
Sasa tunachunguza Mungu amesema nini. Nisomee kitabu cha Mathayo 3:16, alafu tumuulize kama hapo kuna elimu ama hakuna elimu.
Aha. Mathayo 3:16.
Ndio.
Marafiki yetu hapa haiko peke yake.
5:90 Qur'an. Aha, soma hiyo.
Inasema 3:16. Naye Yesu alipokwisha kubatizwa mara akapanda kutoka majini, na tazama mbingu zikamfunukia, akamwona Roho wa Mungu akishuka kama hua akija juu yake.
Sawa. Alafu akija kisha tazama, huyu ni Mungu mwenyewe anazungumza, sauti kutoka mbinguni ikisema huyu ndiyo.
Na tazama sauti kutoka mbinguni ikisema, huyu ni mwanangu mpendwa wangu anayenipendeza.
Nehe. Kwa hivyo Mungu mwenyewe anasema Yesu ni nani kwake?
Mwanake.
Na kwa kauli ya huyu mwenye yote atasema Yesu ni mwana wa Mungu, hana nini?
Acha nimwangalie, sitaki kumjibia.
Mununulieni maji kwanza. Hiyo ya kwanza mwalimu wangu.
Ndio.
Na Qur'ani ikasema ukikanusha Mwenyezi Mungu motoni, ukikanusha malaika motoni.
Ndio.
Malaika amesema nini? Luka 1:35.
Unakuwa chips. Luka 1:35. Sikia vile malaika anasema mwalimu.
Yaani kwa Yesu raha. Unavaa suti, tai vizuri.
Lakini unaona yeye ashavaa nguo ya kwaya. Akikuja ni direct.
Sawa mwalimu wangu.
1:35 inasema mwalimu, malaika akajibu akamwambia,
Huyu ni malaika anazungumza, anasema ndio.
Roho Mtakatifu atakujilia juu yako na nguvu zake aliye juu zitakufunika kama kivuli.
Sawa.
Kwa sababu
Kwa sababu hiyo
hiyo, hicho kitakachozaliwa kitaitwa kitakatifu, Mwana wa Mungu.
ndio hicho kitakachozaliwa nani? Wa Mungu. Ni nani amesema?
Mungu, malaika Gabriel ndio
Malaika, si ni kweli? Na huyo alisema yote, anasema Yesu ni mwana wa Mungu, hana nini?
jikoni
Kwa hivyo kulingana naye malaika hana nini?
anatakana kuwe chips.
Usi ni wa kuhurumiwa. Akasema hivi, yeye na Waislamu wenzake wanaabudu Mungu ambaye si mzaaji, yeye huwa azai, na hatukukataa. Maana Mungu wa kweli, mwalimu wangu, lazima azae.
Ndio.
Mungu wa kweli lazima azae. Kivipi? Yakobo 1:18.
Yakobo 1
Huyo ndio Mungu wa kweli bwana. Yakobo 1:18. Mungu wa kweli anazaa.
inasema mwalimu, Yakobo 1 mstari wake ni wa 18.
Soma 18.
Kwa kupenda kwake
Ehe. Nani?
mwenyewe alituzaa sisi.
Mwalimu, nataka usome vizuri apate raha duniani.
Wacha nisome mwalimu. Kwa kupenda kwake mwenyewe alituzaa sisi kwa
Kwa kupenda kwake mwenyewe Mungu ametuzaa sisi. Kwa nini?
neno la kweli.
Kwa hivyo Mungu wetu ambaye tunaabudu, mwalimu wangu, ana uwezo wa kufanya nini?
Ndio kutuzaa kwa neno.
Kwa njia gani? Lakini Mungu wa Qur'ani 601 uone balaa.
601.
Mungu wa Qur'ani, Mungu wa misikitini anaabudiwa kila siku, Allahu Akbar, Allahu Akbar.
Inasema Suratul An'am, yeye ndiye muumba wa mbingu na ardhi, inamkinikaje awe na mwana hali hana mke?
Anasoma. Ehe. Inawezekanaje awe na mwana? Kwa hivyo sababu kubwa ya Mungu wa Qur'ani kukosa mwana ni kwa sababu hana nani?
Hana mke.
Mwalimu wangu, tunaongea tu vizuri tu, tuangalie vile tunaenda.
Ndio.
Una uwezo wa kwenda Migori lakini huna fare, si ni kweli?
Ndio.
Nikikupa fare,
Naenda.
Mungu wa Qur'ani hana mwana kwa sababu hana nani?
Ndio. Hana mke.
Hiyo ingine sitaki kujaza, wajijazie wenyewe. Mwalimu wangu, unajua maandiko yako wazi.
Ndio.
Ukimwamini Yesu Kristo unakuwa unajazwa vizuri, unakuwa hata unatabasamu vizuri, maana unajua utapata uzima wa milele. 3:16 kitabu cha Yohana.
Inasema kitabu cha Yohana 3:16 inasema mimi,
Ukimwamini tu 3:16. Yusufu ni rafiki yangu, mwalimu wangu, na sitaki aende motoni. Mimi nataka tu amwamini Yesu Kristo kama mwana wa Mungu apate uzima wa milele.
lakini
Soma.
inasema 3 mstari ni wa 16. Nafikiri aya hii kila mtu anaifahamu.
Ehe.
3:16, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila Kila mtu amwaminie
Sawa. Ndio. Ehe. Hebu nione kama wewe ni mtu kiwanjani leo, nione kama wewe ni mtu. Kama wewe si mtu usiinue mkono. Ukiona mtu hajainua mkono ujue ni jini.
ni mbao,
Ili kila mtu nafikiri
amwaminie asipotee, awe na uzima wa milele.
bali 36 inasema namna gani? Maliza.
36 hapo hapo katika kitabu cha Yohana 3.
Amwaminie.
Amwaminie mwana yuna uzima wa milele, asiyemwamini mwana hataona uzima, bali ghadhabu ya Mungu inamkalia.
Ndio. Sawa. Bali inamkalia. Yusufu, mimi sitaki ghadhabu ya Mungu ikukalie wewe pamoja na msomaji wako. Unaona msomaji tayari ameanza kuwa kufanya warming up mwalimu wangu ya kuwa Mkristo. Kwa hivyo mnakaribishwa kuamini Yesu kama mwana wa Mungu ili mpate raha duniani, siku ya mwisho muende mkarithi uzima wa milele pamoja naye.
Haya, basi umetumia muda wako vizuri, hata umesalisha sekunde 4. Wakristo, Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haya, nashukuru sana. Alafu hao ambao wako hapa barabarani, utamu usije ukanoga, alafu ukaenda kukaa kati ya barabara, alafu hizi gari zaenda zikipita zipite na wewe. Kwa hivyo tujihadhari tusije tukaingia barabarani, afadhali ujiingize ingize humu ndani. Kuna nafasi kubwa hapa nyuma, kwa hivyo njooni tuingie huku ndani tusije maana visirani pia vingi tu. Kwa hivyo Bwana Yusufu, uko na dakika 10 kuweza kusherehesha hayo mambo. Je, hayo mambo ni kweli au vipi? Haya basi, ukiwa tayari. Alafu kuna ndugu yetu hapa nafikiri amekutana na mizabibu. Imeiva kweli kweli. Kwa hivyo anasikia tu ahubiri.
Iliyochanganywa.
Hii imechanganywa hii. Kwa hivyo Bwana Yusufu, kuna dakika 10 za kuweza kusherehesha. Karibu.
Usimlaumu, maana Yesu alitengeneza. Wewe anakula mali ya Yesu kwa raha zake. Ni watu hatari nyinyi. Eti Yesu atengeneze pombe. Asante sana mwenyekiti kwa nafasi hii tena kwa mara ya pili. Lakini ndugu yangu huyu unaona wamemwangalia vizuri, badala nywele kumea zinaendelea kuisha. Hilo ndio tatizo. Na usafi wapi tuingia kwa maandiko ni hatari.
Upara ni usafi bwana.
Tuachane na hiyo kwanza. Sasa yeye amekuja kujidhalilisha yeye mwenyewe huyu. 18:4 Qur'ani. Sikiliza, wewe ndio umekuja kujidhalilisha hapa ati kiwaonye. Makureishi si ndugu zako wale walikuwa wanasema Mungu watatu, Mungu sita, ni ndugu zako na watoto au umewataja hapana, wale ni ndugu zako. Ndio Qur'ani inawaonya. Awe ni Mkureishi, awe ni Mwamerika, awe ni nani, basi anaonywa. Twende mwanangu.
Inasema, na kiwaonye wale wanaosema Mwenyezi Mungu amejifanyia mtoto.
Nini? Nini? Sasa hawa Waarabu wale watoa wewe, wale ambao walikuwa hawamjui Mwenyezi Mungu, walikuwa na vitoto wanasema ni vya Mungu. Na wewe umekuja umesimama hapa unawaambia Wakristo na Waislamu Yesu mwana wa Mungu, mna tofauti gani? Kao najifanya hujasikia. Endelea.
Inasema mstari wa 5, wao hawana elimu.
Kwa hiyo wale wote wanaosema Mwenyezi Mungu ana mtoto, awe ni Mkureishi, awe sijui ni nani, hata awe katika ile kabila ilikuwa la Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam tukufu kabisa, lakini ana akili ya kusema Mungu ana mtoto, huyo kwanza hana akili, yani yeye huyo hana elimu. Na ni kweli, ukimwona mtu amesimama hapa kama ndugu yangu hapa, wewe unaenda motoni, toka huko, nimekuja hapa kwa ajili yako. Nikupe akili ndio ujue Mungu hana mtoto. Twende.
Inasema hawana elimu juu ya jambo hili,
Nini? Hawana elimu. Yaani wewe hiyo ya kuokota okota huko wachana nayo.
wala baba zao hawana ujuzi juu ya jambo hili,
Wale wazee waliokulea walikulea kwa njia mbaya, kwa sababu wao walikuwa hawana elimu, wakazaa mtoto hana elimu, wakamlea bila elimu. Wewe ndio ni hatari. Twende mwanangu.
ila wanajisemea tu,
Wanajisema walikuja kusema tu. Kwa hiyo Mkureishi uliotoa hapa nimefuta, ni kama wewe. Twende mwanangu.
ila Ni neno kubwa hilo litokalo katika vinywa vyao, hawasemi ila uongo tu.
Ndio. Naam. Ile ulikuja kuongea hapa Yesu ana mtoto wa Mungu ni uongo. Unalo andiko ndani ya mistari 31,113 Biblia imeisha. Mariamu anamwambia Yesu, Mungu babako. Maana hao ndio hupeana huonyesha mtoto ni wa nani. Unalo hilo andiko. Mariamu anamwambia Yesu, babako ni Mungu. Wewe. Mtoto wako unamuita mtoto wangu, alafu huyu mwingine ni wa Mungu. Hatari sana. 9:30 Qur'ani, mimi siendi mbali.
9:30
Mpaka watu waelewe nini nazungumziwa hapo.
inasema, 9 mstari ni wa 30.
Ndio.
Nikupe habari mwalimu.
Naam.
Inasema, na Mayahudi wanasema Uzeri ni mwana wa Mwenyezi Mungu.
Nini? Alafu ndio maana Qur'ani inasema hana elimu. Wewe uliambiwa Uzeri alikuwa mmoja tu. Eti tunatoa Ezra 7:1. Ezra alikuwa mmoja peke yake. Ezra wako kibao. Hata aliandika Biblia bado ni Ezra. Huyu tunamzungumzia ni yule mtoto wa kupanga wa Ibrahimu kutoka kwa mwanzo. Mungu anamwambia Ibrahimu, huyo mtoto hata kurithi. Huyo ndio walisema ni mtoto wa Mungu. Sio Ezra aliandika kitabu, angalia huyu. Tehaha, ulikuwa huna hiyo. Soma.
Inasema na Wakristo wanasema
Hey. Asante kwanza unisaidie, ni Makristo ni Wakristo wote ni sawa sawa tu. Wakristo wanasemaje?
Masihi ni mwana wa Mwenyezi Mungu.
Masihi ni mwana wa Mwenyezi Mungu. Ehe.
Haya ndiyo wasemao kwa vinywa vyao
Mdomo ndio ulikuwa unazungumza hapa ndugu yangu. Wanasema kwa vinywa vyao, kumbe ni wengi, si mmoja sasa. Wanasema kwa vinywa vyao. Ehe.
pasi na kuyapima.
Pima kwanza ndio zungumze. Twende.
Wanayaiga maneno ya wale waliokufuru.
Ehe. Kumbe wewe si msomaji, wewe ni mwigaji. Ungekuwa msomi usingesema hivyo. Wewe ni mwigaji wale wenzako wa zamani. Ehe.
Waliokufuru kabla yao.
Ndio.
Mwenyezi Mungu awaangamize.
Hey. Aha.
Wanageuzwa namna gani hawa?
Naam. Usikia adhabu hiyo. Asante sana. Alafu walisimama watu wawili wanasema mimi niseme Yesu, sisemi. 5:37 Mathayo.
Mathayo 5:37.
Hey. Yesu sisemi.
Yesu
Hey, Yesu ananifundisha maneno haya.
5:37 inasema, bali maneno yenu yawe ndiyo ndiyo, sio
Twende. Nini? Hey. Aha. Aha. Sio. Kwa hiyo ikikataa, akili yangu ikikataa, nasema hapana. Sio Yesu ni Mungu, ndio. Yesu ni jiwe, ndio. Yesu ni spika, ndio. Itakataa. Alafu ilitolewa 5:30, 9:35, nikaiwachilia tu. Nipe 9:17 kwanza.
Yohana 9:17.
Hey. Nikuonyesha hapo. Hey. Ati
9:17 kitabu ni cha Yohana.
Inasemaje? Aha.
Inasema mwalimu, mtu akipenda kuyatenda mapenzi yake.
Eh. Eh. Hebu anzia 7.
Inasema
Yule kipofu
9:7 inasema hivi mwalimu, mstari wa 7,
Eh. Ndio. Eh.
akamwambia nenda kanawe katika birika la Siloamu.
Eh. Aha. Aha. Hebu na 17. Wewe ulikuwa unanifungulia usoma nyuma si yenyewe. 9:17.
Inasema
Wewe. Unataka kufuta.
basi wakamwambia yule kipofu mara ya pili, wewe wasemaje katika habari zake kwa vile anavyokufumbua macho, alivyokufumbua macho?
Hey. Ulikuwa unataka kufuta. Hey. Hey. Twende.
Akasema ni nabii.
Nini? Kipofu alipofunguliwa macho hajaona muda mrefu wala hajui dunia inakaaje, akasema Yesu ni nabii. 9:35. Ngoja nikuonyeshe.
9:35.
Hapo si ndio ulienda?
Inasema Yesu akasikia kwamba wamemtoa nje,
Aha. Mtu yule ni yule yule, si mwingine, ni yule yule. Sikiliza.
naye alipomwona alisema, wewe wamwamini mwana wa Mungu?
Nini? Aha.
Naye akajibu akasema, ni nani Bwana nipate kumwamini?
Nini? Aha. Endelea.
Yesu akamwambia, umemwona, naye usemaye naye unayesema naye ndiye.
Nini? Aha. Ndio. Teremka.
Inasema akasema, naamini Bwana.
Hey. Nani huyo? Aha.
Akamsujudia.
Ndio.
Yesu akasema, mimi nimekuja ulimwenguni humu kwa hukumu, ili wao wasiiona Wasioona
Hey. Aha. Ndio. Wasiona kama huyu ndugu yetu alikuwa kipofu waone.
waone,
Ndio maana alipoona akasema Yesu ni nabii. Kisha
nao wanaoona wao vipofu.
nyinyi wote hapa nani anaona?
Sisi
Uone wapi? Wanaona wewe vipofu. Kipofu alipoona akasema Yesu ni nabii. Wewe unasema Yesu mwana wa Mungu. Ha! Shindo kwa jina langu. Wewe mtoto upo?
nipo
Upo eh? Akatoa 601. 601.
601.
Hey.
Aha, inasema 601.
Aha.
Hiyo ndio aya yetu. Inasema
Yaani Mkristo asipotoa hiyo sijui.
yeye ndiye muumba wa mbingu na ardhi.
Sikiliza kauli Mwenyezi Mungu alianza nayo. Yeye Mwenyezi Mungu ni muumbaji wa mbingu na ardhi. Aha.
Inamkinikaje awe na mwana hali hana mke?
Aha. Aha. Alafu akasema eti Mungu wa kweli, huyo aliyetoa wa kweli ana mke. Angalia huyu. Unakunja uso kama umelamba dimu. Sijakufanya wewe Mkristo. Endelea.
Inasema naye ndiye aliyeumba kila kitu.
Nini? Nehe. Aliyeumba kila kitu, aliyeumba kila kitu. 19:4 Mathayo.
19:4.
Sikiliza hiyo.
19:4 kitabu ni cha Mathayo.
Ndio maana yake.
Suratul Mathayo inasema,
Ndio imeandikwa hivyo au?
akajibu akawaambia, hamkusoma ya kwamba yeye aliyewaumba mwanzo
Huyo ni Yesu. Hivi wewe hujasoma? Yeye aliyewaumba mwanzo
aliwaumba mtu mume na mtu mke?
na Yesu ni mwanaume mwanamke? Na waulizeni, mnaniangalia. Mama yake. Kwa hiyo walioumbwa mwanzo na Mungu aliumba mke na mume. Kwa hiyo Yesu ndani ya tumbo ya Mariamu aliumbwa akiwa mtoto wa kiume. Ndio Mariamu anaambiwa utazaa mtoto wa kiume nao watamuita jina lake Yesu. Nao watamuita kina nani? 3:11 Marko.
3:11.
Hao ndio walianza, ndio mwalimu wa huyu.
Marko 3:11.
Twende.
Inasema 3:11.
Safi.
Na pepo wachafu kila
Kumbe hawa pepo sio wazuri, ni wachafu.
walipomwona Yesu walianguka mbele yake wakalia wakisema, wewe ndiwe mwana wa Mungu.
Nani? Wakasemaje? Afadhali hao wanalia, wanamwita Yesu mwana wa Mungu, na Mkristo hakuna hata mmoja anatoa hata machozi. Kwa hiyo hii elimu ni moja, mapepo na nyinyi draw.
Haya, Bwana Yesu asifiwe. Wakristo, Bwana Yesu asifiwe. Tunashukuru. Hiyo ndio imani ya Waislamu na sisi na imani yetu. Ukiwa hapa ni Muislamu, ukisikia Waislamu wamesema ndio, unafikiri kuna pasta hapa, unakuja hapo kisirisiri, unaenda unabatizwa hadharani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo inafika sasa ni muda wa maswali, na kwa sababu Wakristo ndio walianza, kwa hivyo ni kumaanisha Waislamu ndio watauliza swali. Swali iko ndani ya mada, Yesu ni mwana wa Mungu. Basi tumesikiza upande wa Kristo wamesimamisha hoja hiyo, Muislamu akapanda akasimamisha hoja yake, tukapeana sehemu za dakika 10 10 za kusherehesha. Kwa hivyo sasa imefika muda wa maswali. Kwa hivyo kama kuna Muislamu ambaye yuko hapa angependa kuuliza Wakristo swali ndani ya mada, unaweza nyanyua mkono tukakupatia microphone ukajiintroduce ukauliza swali na litajibiwa kwa dakika 5. Nani Muislamu ambaye anaweza uliza Wakristo swali ndani ya mada? Kunaye? Si lazima walimu. Kuna Muislamu hapa katika mkutano? Naona kuna shehe pale. Hebu kwanza ule shehe apewe kiti, maana huenda ataokoka alafu tusije. Hakuna swali wewe? Haya, kuna Muislamu ambaye kuna swali? Kama hakuna, haya basi nitaomba huyu ndugu yangu aliye hapa aulize swali. Kwa hivyo kuna microphone pale, utauliza swali dakika 2. Kama unataka kusomewa useme.
Oh. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Oh, Bwana sifiwe.
Amina.
Na mimi nina swali, na hili swali ninarushia Wakristo, ndugu zetu wa Wakristo wanijibu katika ndani ya hii mada, kwa sababu Waislamu hawajaamini ya kwamba Yesu ni mwana wa Mungu.
Ndio.
Wameamini ya kwamba Yesu ni nabii au ni mtume wa Mwenyezi Mungu, lakini Wakristo wameamini ya kwamba Yesu ni mwana wa Mungu. Swali, niko na swali mbili ambao nitataka
Swali moja tu,
Swali ni moja.
aya, asante sana.
alafu una dakika 2.
Swali langu hii ni moja hii. Yesu kama ni mwana wa Mungu na amezaliwa na mamake ambaye anaitwa Mariam. Sasa swali langu linakuja hapo hapo. Je, Mungu anamhitaji mamake Isa ama Yesu nani? Kulingana na mada. Kwa sababu tumesema Yesu ni mwana wa Mungu, amezaliwa na Mungu na mamake anaitwa Mariam. Je, ukizaa mtoto, mtoto anakuwa na mama na baba. Mama anamuita mtoto wake mwanangu, baba pia anamuita. Je, Mungu anamuitaje Mariam mamake?
Haya. Haya, hiyo ni swali la ustadhi. Ameinjika swali kwamba Yesu ni mwana wa Mungu na amezaliwa na Mariamu. Swali lake, Mungu atamhitaji Mariamu? Nafikiri ndio shida yake. Akipata jibu nafikiri atabatizwa.
Tayarisha maji,
Kwa hivyo nafikiri Mwalimu Kasina uko na dakika 5.
Haya, Bwana Yesu asifiwe wa Kristo.
Amina.
Huyu bwana ameuliza swali tu kwamba hiyo swali ni la kwenda tu haraka haraka mwalimu wangu.
alafu tengeneze mazingira.
Maana huyu kuna mahali ameweka viraka viraka.
Amechafua chafua hapa.
Sasa Maria ama Mungu atamuitaje Maria? Unajua Mungu ndiye amemuita, ndiye amemuumba Maria, si ni kweli?
Ndio
Sasa Mungu atamuitaje Maria? Si ni kiumbe chake?
kiumbe chake.
Si nafikiri nimejibu.
Swali rahisi.
Bwana nimekujibu.
Inaitwa vegetable question.
Ama ulikuwa unataka nijibu gani? Hiyo ingine utakuja kuweka hapa ndio nakusubiri. Maana najua mahali unaelekea. Sasa wewe njoo uthubutu tukutane kipindi cha pili. Nishakujibu Mungu anamuita Maria nani? Kiumbe chake.
Kiumbe.
Hiyo imekauka hivyo. Ya pili mwalimu wangu huyu mzee amekuja akasema Kasina sijui amemwangalia kwa kipara.
Ndio.
Hujawahi jua 13:40 Walawi. Wewe wapi bwana?
Hata nilikuwa nataka useme hiyo.
13:40.
Sisi watu wa vipara tungekuwa sasa tunatukanwa hapa.
Alafu demonstrate hapa tukuone na wewe.
13 inasema 13:40.
40 soma mwalimu wangu. Kitabu cha Walawi. Mbona uandiki Yusufu?
Usiwahi sema tena maneno haya tena.
Soma.
Inasema kwamba nywele za mtu zimemtoka kichwani mwake, yeye ni mwenye upaa, yu safi.
Kama Kasina na start Kwa hivyo aliye na kipara, maandiko anasema yuko namna gani?
Safi.
Haya, vua, toa kofia yako tuone.
Toa kofia tuone kama una upara wewe.
Unaona? Anaanza kufanya fanya hivi, umekuwa traffic police. Nafikiri anasema hapa hatarudia tena. Kwa hiyo mwalimu wangu, mada siku ya leo ni vizuri watu waelewe.
Ndio mwalimu.
Kuna vitu vingi ambavyo watu hawapati. Mfano, andiko ambalo yeye mwenyewe alitoa 18:4. Hilo andiko linawaonya Makureshi, na Makureshi ndio alikuwa na tabia kusema Mungu ana mtoto. Sasa huyu anakuja anaunganisha kama bogi ya gari moshi, anasema ni Wakristo wanasema. Wakristo hawasemi. Wakristo tunasoma tu, mwalimu wangu.
Ndio.
Kwani tukisoma tumefanya balaa gani?
Hakuna.
Sisi hatusemi, sisi tunasoma. Tunasoma wapi? Katika maandiko. Wapi? 16 mwalimu wangu, kitabu cha Mathayo aya yake ni ya 13. Hapo ndio tunasoma.
Mathayo 16 mstari wa 13.
Wa 13. Kwa hivyo wewe ukitaka shida ikuondokee usiseme Wakristo wanasema, hapana. Sisi tunasoma tu. Soma mwalimu wangu.
Wakaenda pande za Kaisaria Filipi.
Sasa hii unasema ama unasoma?
Samahani. Basi Yesu akaenda pande za Kaisaria Filipi.
Mwalimu unafanya nini? Si unasoma?
Ninasoma
Na yeye anasema Na kumbe tunafanya nini?
Tunasema, tunasoma.
Endelea.
Basi wakaenda pande za Kaisaria Filipi, akawauliza wanafunzi wake, watu wanena mwana wa Adamu kuwa ni nani?
Hiyo ushakufa naye nimekufa. Ndio. Sawa?
Wakajibu wakasema, wengine hunena huyu Yohana Mbatizaji, wengine Eliya, wengine Yeremia, au mmojawapo wa manabii.
Ndio. Ndio. Au na si hao wanasema Yesu ni mmoja wapo wa manabii. Kwa hivyo hawa ndio wanazungumziwa hapa. Sasa endelea. Kumbe mmefunuliwa hapa kabisa, mnaonekana.
Anasema akawaambia, nanyi mwalinena kuwa mimi ni nani?
Yesu akawaambia, ndio.
Simoni Petro akajibu akasema, wewe ndiwe Kristo mwana wa Mungu aliye hai.
Petro akajibu akasema, nani? Kwa hivyo Petro alipata akasema Yesu ni nani kwa Mungu?
Ni Kristo mwana wa Mungu aliye hai.
Mwana. Petro alianguka mtihani ama alipata? Endelea.
Yesu akajibu akamwambia, heri wewe Simoni Bar-yona, kwa kuwa damu na nyama havikufunulia haya, bali Baba yangu, bali Baba yangu, bali Baba yangu, bali Baba yangu aliye juu mbinguni.
Ndio. Sawa. Hey, ndio. Bali ati rudia, maliza. Kwa hivyo Yesu anatutangazia baba yake yuko wapi?
Mbinguni.
Wewe njoo ubatizwe tu, pasta yuko tayari. Na ukiingia kanisani unakuwa mzee wa kanisa direct.
Hapana, hawezi kuwa, lakini atakuwa dikoni.
Ila kwa treasury huwezi pata maana. Akaenda mwalimu wangu na ulimuonya na kusikia.
Ndio. Aha.
3:11 Marko akasoma. Lakini anaposoma 3:11 hawezi thubutu kumaliza hilo andiko.
Ndio.
Soma mwalimu malize.
Tulijua.
3:11 hawezi thubutu kumaliza.
Marko 3 mstari ni wa 11.
11.
Inasema mwalimu 3:11, na pepo wachafu kila walipomuona walianguka mbele yake wakalia wakisema, wewe ndiye mwana wa Mungu.
Naam. Sawa.
Akawakataza sana
Hapo hawezi fika hapo, huyu hawezi fika. Yesu anawakataza mapepo, akawakataza sana. Kwa hivyo Yesu alikataza kina nani?
wasimdhihirishe mapepo, wasimdhihirishe.
Wasifanye nini? Alipowakataza ungejiuliza walienda wapi? Walifunga safari mpaka msikitini, Qur'ani 72 aya yake ya kwanza.
Inasema 72 aya ya kwanza.
Huko ndio walienda.
Sema, imefunuliwa kwangu ya kuwa kundi moja la majini lilisikia Kurani likasema, la majini,
Ndio. Ati kundi la kina nani? Kwa hivyo si watu, ni kina nani?
majini
Marohani, majini wa pepo wachafu. Soma.
likasema, hakika tumesikia Kurani ya ajabu.
Eti majini walisikia kitabu gani?
Qurani sio Biblia, Qurani inaongoza.
Sio big, sio na endelea. Ndio.
Haya, wacha endelee kwanza.
Haya. Mwenyekiti.
Bwana Yesu asifiwe. Dakika zimeisha hapa. Hatamu ikizidi kuwa tamu si tamu tena. Kwa hivyo huyo ni Bwana Kasina ameweza kutumia dakika zake 5. Kwa hivyo liliulizwa na Muislamu, limejibiwa na Mkristo. Sasa ni Muislamu ajaribu kusema, je, limejibiwa kama vile walitarajia au sivyo? Dakika 5.
Swali lilikuwa nzuri tu, lakini mwenye kujibu kaingia mwenyewe kwa shimo. Lile lilikuwa ni swali la kisomi, tena ni mtego. Akaja akajibu kiunyonge, eti ni kiumbe cha Mungu. Hukuulizwa ni kiumbe cha nani? Hukuulizwa hivyo. Ataitwaje kama wameshea mtoto? Wacha ujanja. Kama Mariamu anamuita Yesu mwanangu, Mungu anamuita Yesu mwanangu, huyu Mungu na Mariamu wataitanaje? Maana wameshea mtoto. Ukasema ataitwa kiumbe, na Yesu ataitwaje? Pia si ni kiumbe? Angalia huyu, si mada uliimaliza mwenyewe. Kumbe Yesu ni kiumbe, unatusumbua hapa bure. 72:1 Qur'ani.
72.
Yaani mimi nilikuwa nakuchekelea tu, yaani nashangaa ulisimama kufanya nini? Eti Mariamu kiumbe cha Mungu, na kilichozaliwa na Mariamu kitakuwa nini? Si kiumbe cha Mungu? Hiyo tumefuta. Twende mwanangu.
Bismillahirrahmanirrahim.
Hey, aha.
Sema, imefunuliwa kwangu ya kuwa kundi moja la majini lilisikia Kurani likasema.
Sikiliza Kasina. Uliyetoa 3:11 Marko inazungumzia wale mashetani, mapepo wachafu, sio majini. Ndani ya majini ile ni sasa ni jinsia, kama vile sisi tunaitwa wanadamu. Ndani ya wanadamu kuna wezi, kuna wachawi, kuna wauaji, kuna waongo na kuna wanadamu wazuri. Kwa hiyo hawa ni wale ambao wabaya, ndio wanaitwa mapepo, ndio waliokufundisha wewe kuwa Yesu ni mwana wa Mungu. Twende, endelea na haya nikufundishe.
Inasema
Hey.
Inaongoza katika uongofu,
Ala, majini waliposikia Qur'ani wakasema inaongoza katika uongofu. Kwa nini?
hivyo tumeiamini,
Wakaamini Qur'ani kwa sababu inaongoza.
wala hatutashirikisha yeyote tena na Mola wetu.
Hey. Ala, kumbe hawa majini na hawa mapepo waliokuingia ukasema Yesu mwana wa Mungu walikuwa ni washirikina. Walikuwa ni washirikina. Mshirikina ni mtu yeyote anayesema Mungu ana mtoto, anadai Mungu ni wengi, hao wote ni washirikina. Sasa majini wakashangaa, hichi kitabu kilikuwaga wapi wakati sisi tulikuwa washirikina? Ndio anasema hatutamshirikisha Mungu tena. Kwa hiyo walikuwa na tabia kusema Mungu ana watoto, Mungu wako wengi, walikuwa na tabia hiyo. Kama huyu utasikia tu baada ya siku mbili. Twende mwanangu.
Inasema, na kwa hakika utukufu wa Mola wetu umetukuka kabisa,
Hey. Wakainua utukufu wa Mungu, asema Mungu ametukuka, hawezi kuwa na mtoto, hawezi kuwa na mke na wala hawezi kuzaa, ni mtukufu. Aha.
hakujifanyia mke
Hakujifanyia mke wala mwana.
wala mwana.
Angalia kauli ya viumbe ambao wamemwogopa Mungu baada ya kujua walikuwa ni washirikina. Kwa hiyo wewe ukitubu utazungumza vile hao walizungumza. Twende mwanangu.
Inasema, na kwa hakika wapumbavu miongoni mwetu
Hey. Hey. Ala, kumbe hawa majini kuna vikundi viwili, kuna ambao wameshaelewa na kuna wapumbavu. Twende.
walikuwa wakisema maneno yaliyopindukia mipaka juu ya Mwenyezi Mungu.
Nini? Ehe. Safiri.
Inasema, nasi tulikuwa tukidhani ya kuwa watu na majini hawatasema uongo juu ya Mwenyezi Mungu.
Hey. Ehe. Watu na majini. Watu mikono juu. Rudia hapo.
Inasema, na kwa hakika nasi tulikuwa tukidhani ya kuwa watu na majini hawatasema uongo juu ya Mwenyezi Mungu.
Hey. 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 Ehe. Kumbe majini na watu wana tabia kuzungumza nini?
Uongo.
Uongo. Uongo. Kwa nini uongo? 18:4 Qur'ani. Santa.
18:4 Qur'ani.
Hey.
Umeng'ang'ania hapo.
Mada nataka watu waelewe.
18:4 Qur'ani.
Mada huyo alimaliza. Sasa alisema Mariamu ni kiumbe, Yesu ni kiumbe, halas.
Inasema, na kiwaonya wale wanaosema Mwenyezi Mungu amejifanyia mtoto, nao hawana elimu juu ya jambo hili, wala baba zao hawana ujuzi juu ya jambo hili, ila wanajisemea tu.
Nini? Hey. Twende. Hey. Twende. Tena. Hey. Ndio.
Ni neno kubwa hilo litokalo katika vinywa vyao, hawasemi ila uongo tu.
Ehe. Ndio. Hey, ile yote uliongea hapa kwamba Mungu ana mtoto ni uongo. Na ndio majini wakasema wanadamu na majini wana tabia moja tu ya kumsingizia Mungu uongo, ya kuongea uongo. Kwa hiyo kija hapa ongea ukweli, acha tabia ya uongo uongo hapa. Mungu hazai bwana. Jaji ashashika rungu lake. Ndio imefika au?
Chebukati
Bwana. Safari hata mea nywele kama hivyo umesema ati watu wenyewe ambao wana nywele ni wasafi wapi? Yaani mnyoe upara ndio mkiwa wasafi wapi?
tu wasafi wewe.
Na wengine wana nywele.
Haya.
Si wasafi sio?
Kama una upara wacha wivu.
Hii kwanza hii yako naye hapana.
Haya basi, ukitaka kujua upara mwambie atoe kofia. Wakristo, Bwana Yesu asifiwe. Haya basi, nazidi tu kuambia, najua hapa ninahofia msije mlindane, mtu akikuja nyuma yake atajisahau, alafu Nyamira ikipita hapa ikuwe mtihani. Haya basi, swali limeulizwa na Muislamu. Sasa ni zamu ya Mkristo kuuliza swali ndani ya mada ambayo inahusiana na uwana wa Yesu kwa Mungu. Nani Mkristo ambaye amesikia na kuielewa mada na ana swali angependa aweze kujibiwa na Muislamu? Kunaye? Kuna Mkristo ambaye ana swali? Hapa ni kiama, kwa sababu ni siku ya kwanza. Huenda hiki kitu ni kigeni hapa. Kwa hivyo ningeomba, nafikia Kasina una swali, uliza swali dakika 2, alafu litajibiwa vile vile kwa dakika 5.
Haya.
Alafu hapa ndio mtihani kidogo.
Hata sichukue dakika 2.
Haya.
Swali langu jepesi tu. Mwalimu wangu 17:5 kitabu cha Mathayo
Ndio. Mathayo 17:5.
5. Usikilize vizuri. Sikilize vizuri Yusufu.
Haya, mzuri tu. 17:5 kitabu ni cha Mathayo.
5. Matthews.
Inasema mwalimu 17:5. Alipokuwa katika kusema, tazama, wingu jeupe likawatia uvuli, na tazama, sauti ikatoka katika lile wingu ikasema, huyu ni mwanangu mpendwa wangu ninayependezwa naye, msikieni yeye.
Ndiyo. Sawa. Ikisema ndiyo. Tunaona hapa Mungu mwenyewe mwalimu wangu anazungumza, anasema, akizungumzia Yesu anasema huyu ni mwanangu mpendwa wangu ninayependezwa naye, na anasema tumsikie nani?
Ndio. Nipendezwaye naye yeye.
Swali kwa Yusufu.
Ndio.
Wakati Mungu anasema huyu ni mwanangu, alidanganya ama aliongea kweli? Ngoja amalize hapo, maana nataka asikize vizuri, sije kamuuliza kitunguu akajibu nyanya.
Akatoa kafara ya Kaini.
Akanya lete balaa, leta avocado.
Alileta njugu.
Haya, nimeuliza hivi mwalimu Yusuf, wakati Mungu anasema katika Mathayo, huyu ni mwanangu mpendwa wangu ninayependezwa naye, alidanganya ama alisema kweli? Haya, njoo.
Haya, basi hilo ni swali limevaa suti likaenda university.
Swali limeenda shule, limevaa suti.
Basi mwalimu Muislamu ako na dakika 5 ya kuweza kujibu swali. Nitasema tu alafu dakika 5 ndio hiyo inaanza sasa hivi.
Haya, swali lako ni zuri, lakini mmelipamba pamba eti mtu anavanga suti kwanza ndiye aende shule.
25. Ndio shanielewa.
Sasa
Haya.
ndo maana sasa anauliza kwamba hiyo maneno ni uongo ama ni ukweli. 5:37 Yohana, sio mimi nijibu.
5:37
Unaambia mimi nikwambia kama ni uongo au ni ukweli, mimi sijui. 5:37 Yohana.
inasema 5 mstari na wa 37 inasema, naye Baba aliyenipeleka amenishuhudia, sauti yake hamukuisikia wakati wowote, wala sura yake hamukuiona.
Aha. Ndio. Safi. Twende. Sasa hiyo ya Mathayo mimi sijui. Hiyo ya Mathayo hiyo mimi sijui. Maana huko sauti mbona ziko nyingi kibao tu. Sauti ni nyingi huko juu. Sasa hiyo ya Mathayo ati Mungu alisikika na nini mimi sijui. Yesu mwenyewe akasema hatujaisikia wakati wowote wala sura yake haijaonekana. Hiyo mimi sijui.
Naitwa Yusufu Mkirene.
16:25 Mathayo. Luka
16
25 Luka.
16:25 kitabu ni cha Luka. Inasema hivi 16:25 inasema mwalimu, Ibrahimu akasema, mwanangu, kumbuka ya kwamba wewe uliyapokea mambo mema yako.
Twende. Nini? Aha. Sasa mimi nitajuaje kama Ibrahimu yuko huko alisema mwanangu? Hii sauti nyingine anasema amesema mwanangu. Sasa wewe tutafutishie ni ya Ibrahimu ama ni ya huyo Mungu unadai? Maana Yesu amesema haijasikika wala Mungu mwenyewe hajaionekana. Na Ibrahimu anasema mwanangu. Si mnielewa? Mada inabaki tu pale pale kwamba Waislamu imani yao kwamba Yesu ni mtume mtukufu kabisa aliyezaliwa kwa tamko la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kama inavyosema Qur'ani 3:45. Kwa hiyo atabaki na sifa hiyo na wala hatabadilika na wala hataona unyonge.
Nisome mwalimu?
Naam.
Oh, 3:45 Qur'an nzuri.
Twende. Aha.
3:45. Mbona imeanza kunipotea sana?
Safi.
Nafikiri majini za Waislamu zimeanza kunivamia.
Waislamu hawana majini ila Wakristo ndio nayo.
Inasema
Pepo toka. Nani wanasemaga maneno hayo?
3:45, Kumbukeni waliposema malaika, ewe Mariamu, Mwenyezi Mungu anakupa habari njema za kumzaa mtoto bila ya mume, bali kwa kutamkwa neno tu litokalo kwake na kukwambia zaa, ukazaa pasi na kuingiliwa.
Twende. Safi. Ndio. Aha. Ndio. Aha. Ndio.
Jina lake ni Masihi Isa mwana wa Mariamu.
Mwana. Tosh, hiyo ndio imani ya Waislamu na huwezi futa. Alafu wewe kusema majini, mapepo, we 7:21 Mathayo. Si hatuko huko.
7:21 kitabu cha Mathayo inasema 7:21 inasema, si wote wasemao Bwana Bwana watakaoona ufalme wa Mungu, bali ni yeye afanyaye mapenzi ya Baba yangu aliye mbinguni.
Naam. Safi. Ndio. Safi.
Inasema wengi wataniambia siku ile.
Wakristo mkono juu. Allahu Akbar. Waislamu? Ah, wengi. Twende.
Inasema wengi wataniambia siku ile, Bwana Bwana, hatukufanya unabii kwa jina lako,
Aha. Wengi siku hiyo wanasema unabii, wanaofanya unabii ni wengi. Twende.
na kwa jina lako kutoa pepo,
Na kwa jina lako wale wale wengi tu ndio wanatoa nini? Twende.
na kwa jina lako kufanya miujiza mingi.
Ni hao hao wengi ndio wanafanya nini?
Miujiza.
Pepo toka. Hao hao.
Ndipo nitawaambia dhahiri, sikuwajua ninyi kamwe, ondokeni kwangu ninyi mtendao maovu.
Nini? Aha. Aha. Sisi huko hatuko. Wewe usisikie huko msikitini pepo toka. Hai. Anakwao atakuja huko kufanya nini?
Si wako home
Ah, huku ndio wako home. Wewe unataka niongezee dakika moja nitoe home.
Haya. Basi ulikuwa umebakisha sekunde zako 6. Basi Wakristo, Bwana Yesu asifiwe. Swali liliulizwa, Muislamu amelijibu. Sasa nimuuliza swali akuje amuhoji hoji. Vipi hii mambo itakuwaje? Ana haya kasina.
wanakula jinja,
Afya muhimu.
Kuna andiko linasema usitamani chochote alicho nacho jirani yako.
Bwana we.
Ashafanya dhambi. Haya, mwalimu wangu.
ndio
Unajua swali tumeuliza swali nzuri tu.
akahepa.
Akaepa akasema huyu hii ya Mathayo sijui. Mara akakimbia. Na ndio nimewaambia huyu mtu ni mrongo huyu. Maana mahali alikimbilia ili ajisaidie, ili andiko alijamsaidia mwalimu wangu.
Ndio
Na nataka mwenyekiti uketi chini ili asikilize huyu. Amesoma Yohana 5:37.
5:37 Yohana.
Angalia vile huyu mtu anachanganya maandiko. Soma.
Inasema 5:37, naye Baba aliyenipeleka amenishuhudia, sauti yake hamkuisikia wakati wowote.
Ndio. Ndio. Kwa hivyo andiko haijasema sauti yake haijawahi sikika. Anasema sauti yake
Inasema maana
alipata.
alipata kwa Mungu Baba.
Anza vizuri asikie vizuri.
Inasema kwa maana alipata kwa Mungu Baba heshima na utukufu, hapo alipoletewa sauti iliyotoka katika utukufu mkuu, huyu ni mwanangu mpendwa wangu ninayependezwa naye.
Kwa maana alipata, ndio, sawa, hapo alipoletewa, ndio, huyu ni mwanangu. Sasa sikiliza, huyu akasema hiyo sauti huenda ni ya Ibrahimu akimwambia Lazaro.
Ati
Hapana, andiko nasema alipata neema kutoka kwa nani?
Mungu Baba.
Kwa Mungu Baba. Na hiyo sauti ilipokuja, ilikuja kujaje? Endelea na andiko.
Inasema na sauti
Ndio. Sasa usikilize hapo vizuri. Sauti hiyo.
hiyo Yusufu tuliisikia.
Rudia tena.
Na sauti hiyo sisi tuliisikia.
Sisi. Anasema si hivyo imeandikwa na tunasoma. Ni huyu ana balaa huyu.
Sisi tuliisikia ikitoka mbinguni tulipokuwa pamoja naye katika mlima ule mtakatifu.
Ndio.
Nasi tuna lile neno la unabii.
Kwa hivyo tuko na neno la unabii, andiko liko wazi kabisa kwamba sauti hiyo ilisikika vizuri. Kwa hivyo hiyo ilitoa 5:37 ilikuwa kuua kabisa kila kitu ambacho umetarajia.
Ameoga.
Sasa kuna maandiko katika Qur'ani yanasomwa, lakini ukiangalia practically hayafai kabisa.
Andiko gani? Muislamu naye nisikiza, sikiliza tu hii kwa muda ambao umebakia.
Sasa kitu ulikuwa umefanya,
Mwalimu wangu, andiko la kwanza ambalo
Ndio.
ulikuwa unaonyesha lakini ulikuwa umefinya.
nasoma katika Qur'ani na andiko practical katika mambo yote, 1988 kitabu cha Qur'ani, Suratul Maryam.
1988 kitabu cha
Hii mara nyingine ulikuwa umeshika hivi.
Ile andiko hata Muislamu ukiwa hapa, uwe imamu, uwe shehe, juzi wanalete mufti Kenya, ile andiko huwezi ukalielewa. Soma.
1988. Na makafiri husema Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema amejifanyia mtoto.
Ndio. Ehe. Sawa.
Bila shaka mumeleta jambo lichukizalo kabisa kwa kusema hivyo.
Ehe. Ndio.
Zinakaribia mbingu
Angalia vile hiyo andiko aliingiani, zinakaribia mbingu.
kutatuka.
Wewe umeona mbingu ikikaribia kutatuka?
Aje sasa kwa tamko hilo
Endelea. Kwa tamko gani la kusema Yesu ni mwana wa nani?
wa Mungu, na ardhi kupasuka
Endelea. Na ardhi. Tangu nizaliwe mimi sijaona ardhi ikipasuka. Endelea.
na milima kuanguka
Umeona mlima umetoka huku ukaanguka ukaenda kwengine.
ikakatika vipande vipande.
Kwa kule kudai kuwa Mwenyezi Mungu, yani andiko hilo haliwezi kukusaidia kabisa.
Yesu amejifanyia mtoto.
Ile ambayo Muhammad alifanya na akawadanganya Waislamu, waje tutumie tu hiyo lugha ya samani tu ili ipate kueleweka. Ile alifanya, alijua akikubali Yesu ni mwana wa Mungu itabidi amwabudu. 43:81. Alijua jambo hilo, ndio akakuja akaambia umma wake, nyiwe umma wangu Waislamu, Mwenyezi Mungu hana mwana, lamu yalid wala yulad wala yakul lahu kufuwan ahad. Akawaletea hiyo uongo mkafuata. Soma mwalimu wangu.
Inasema 43 inasema, sema Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema angalikuwa na mtoto,
81. Ndio. Ndio. Unasikia vile Muhammad anasema, na hapa nimeona nyinyi wote mnaelewa Kiswahili. Muhammad anasema Mwenyezi Mungu angalikuwa na mtoto.
ningekuwa wa kwanza wa kumwabudu mtoto huyo, kwa kuwa ni mtoto wa Mungu wangu,
Kwa nini? Kwa hivyo Muhammad alijua akiambia Waislamu Yesu ni mwana wa Mungu itabidi afanye nini?
aabudiwe.
Unaona mahali aliwapigia chenga. Kwa sababu ukikubali Yesu ni mwana wa Mungu lazima utamwabudu. 28:17 Mathayo.
28:17 Mathayo.
Lazima utamwabudu.